Mbunge wa Singida Mashariki Miraji MTATURU amesema serikali kupitia mfuko wa jimbo itaendelea kutatua changamoto ambazo bado zinawakabili wananchi wa Ikungi katika mambo mbalimbali ya kijamii, huku akiwataka watu wengine kutumia vipawa vyao katika kuwasaidia wananchi. Akihutubia katika hafla ya kukabidhiwa tuzo ya heshima ya kutambua mchango wake katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo, tuzo ambayo imetolewa na asasi ya kiraia ya Tanzania Youth Elite Community, amesema tuzo hiyo itakuwa chachu ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo ya Ikungi.
Tuzo hii ni kwa ajili ya Singida Mashariki, tuzo hii ni kwa ajili ya Wanaikungi wote. Hii tuzo itupe chachu ya kusonga mbele zaidi. Naomba nikuhakikishie Katibu Mkuu wa Tanzania Youth Elite Community kwamba tuzo hii imekuja kutuongeza mwendo. Kama tulifanya kwa 10%, naomba nikuhakikishie tutaongeza nguvu za 80%, 90%. Tunaifanya Tanzania ni mahali salama pa kuishi, kutumia rasilimali tulizonazo vizuri, kuhakikisha kwamba huduma ambapo hazijafika zifike. Tuna maeneo ambayo tunazunguka kwenye jimbo bado kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya maeneo ya elimu. Hata leo tulikuwepo hapa leo tunajadili namna ya kugawa fedha kwa ajili ya kwenda kusaidia na kuchochea maendeleo ya wananchi kwenye nyanja mbalimbali. Tunaitaka kuwa Singida ya Mashariki kuwa ni Singida Mashariki tofauti, iwe ni jimbo la mfano nchi nzima. Ninasema hivyo namaanisha kwa sababu hakuna kinachoshindikana tukishirikiana pamoja. Kikubwa ni utii, nidhamu na kuunga mkono juhudi za serikali.
Awali akitoa taarifa ya utoaji wa tuzo hizo, katibu mkuu wa Tanzania Youth Elite Community Mwigulu Nyerere Shigela ametaja sifa zinazopelekea kuwatunuku tuzo viongozi na baadhi ya watu wanaofanya mambo katika taifa hili, huku baadhi ya washiriki katika hafla hiyo wakitoa maoni yao baada ya mbunge MTATURU kupewa tuzo hiyo.
Sio tu kwamba tunaenda kwa ajili ya kwenda kumtunuku tuzo hii ya heshima mtu yoyote, la, hapana. Tumekuwa tukiangalia watu wanaofanya kazi kubwa za kimaendeleo katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini watu ambao wamekuwa tayari kumsaidia mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya watu ambaye mmekuwa na sifa hizo ni wewe mbunge wangu, mbunge wa jimbo la Ikungi Mashariki, kwa maana ya Mheshimiwa MTATURU. Kwa sababu ya heshima hii ambayo umekuwa ukisaidizana sana na viongozi wako wa halmashauri ya Ikungi, lakini wilaya ya Ikungi pamoja na Mheshimiwa DC wa Ikungi, Mheshimiwa Muro, kwa usimamizi mzuri sana. Vikundi vya vijana vimekuwa vikionekana, lakini wakina mama vimekuwa vikionekana. Lakini kwa upekee sana umekuwa wewe ni kiungo, ni chumvi kwa madiwani wa Ikungi, tumekuwa tukiliona hilo.
Ukitaka kujua ubora wa kitu, kitoke. Kitu chochote tu, ukitaka kujua ubora wa kitu kutoke. Kupata pesa si kazi nyepesi, ingawa kutumia ni kazi nyepesi, unatumia na vidole na nini, na mheshimiwa akizunguka zunguka halmashauri vipi anafuata zile hela nini? Si mnajua maneno eh? Lakini mimi niwaombeni msiongee sana. Muungeni nini? Mkono.
Tulikuwa tupati fedha za kutosha za miradi, lakini nyota njema ilianza kung'aa pale ilipokuwa ukawa mkuu wa wilaya ya Ikungi, tukaanza kupata neema. Niwe mkweli tu, uko Mheshimiwa Rais awamu ya tano Mzee wetu Magufuli enzi yake alikwambia tuko pale Singida mjini, akasema MTATURU, naomba uniandikie mahitaji yote ya jimbo la Mashariki ikiwemo miradi ya maji. Ukapata miradi ya maji mingi, visima 20 kwa mara moja kwa mpigo. Kwa hiyo pale ndio nyota ya Ikungi Mashariki ilianza kumea na kupata fedha za miradi ukiwa mkuu wa wilaya. Lakini hivyo kwa mbunge tukaendelea kupata majivuno ama kujivuna huo bunge wako.